Akifungua semina elekezi kwa makatibu tawala, wakurugenzi na wasaidizi wao, Mheshimiwa Haji amewataka watendaji hao kusimamia vyema miradi itokanayo na sekta muhimu kwa jamii, ikiwa ni pamoja na kilimo, afya, maji na elimu, ili kuboresha maisha ya Wazanzibari.
Kuwapunguzia umaskini wananchi wa Zanzibar na kuwaletea maendeleo. Sekta ya kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi, umeme, barabara, maji, elimu, afya, utalii na nyinginezo ni muhimu sana na tegemezi katika kuimarisha hali ya maisha ya wananchi wa Zanzibar.
Akiwasilisha mada ya dhana ya ugatuzi katika utawala bora, mkufunzi ndugu Lazaro Aluman Kisube kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Dodoma amesema maendeleo huletwa kwa kushirikiana na wananchi, hivyo amewaambia watendaji hao kushirikiana nao ili waweze kutumia rasilimali zao katika kujitafutia maendeleo.
Viongozi hawa ambao wameteuliwa karibuni wanapewa mafunzo haya ya ugatuaji ili wakatumie mafunzo haya na ujuzi huu kuwashirikisha wananchi katika mchakato wa kujiletea maendeleo. Ikumbukwe kuwa maendeleo hayawezi kuletwa na serikali peke yake, badala yake maendeleo yataletwa kwa kuwashirikisha wananchi ili yaweze kugusa mahitaji na vipaumbele vyao.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud akizungumza kwa niaba ya watendaji hao amemwahidi Mheshimiwa Waziri kuwa watayatekeleza kwa vitendo yote aliyoagiza ili jamii iweze kunufaika na ugatuzi.
Na tuahidi tu kuwa mbele yako sote kwa pamoja na kwa umoja wetu kwamba tutajitahidi tufikishe matarajio ya serikali, matarajio ya Mheshimiwa Rais na matarajio yako katika kufikia malengo ya ugatuzi wa serikali za mitaa.
Nikiripoti mimi ni Habibu Uthman.